Shaka ni ameshuka hapo akisalimiana na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na bila shaka hapa ni Kisiwandui kule Zanzibar. Tutazame taarifa hii mtazamaji, ili tuweze kufahamu mara baada ya kukabidhiwa fomu zile na kwenda kutafuta wadhamini ya mikoa 12 ikiwemo Zanzibar, mikoa miwili ya Zanzibar. Basi bila shaka labda anaweza kuzungumza na waandishi wa habari na tutajua nini hasa ambacho yeye anakiweka mezani ili tuweze kujua akipatiwa nafasi hiyo kama kugombea kupitia chama chake ataweza kuwafanyia nini Wazanzibari. Kama unavyoona ni baadhi ya sehemu za Zanzibari hapo na wananchi. Hapa ni Kisiwandui, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar. Jengo hilo kama unavyoliona mtazamaji, na tunasubiri sasa mara baada ya kupokea fomu na kutafuta wadhamini na kuwapata wadhamini hao, basi hata kama atapewa ridhaa na chama chake cha Mapinduzi, basi anaweza kupata nafasi ya kugombea urais katika Chama cha Mapinduzi, na inshallah kama Mungu atampa nafasi ya kushinda, basi atakuwa ndio rais wa Zanzibar. Zanzibar mpaka sasa wanafikia 9, bara bado ni moja tu. Kwa hiyo sasa hivi ni 10 kwa 1. 10 kwa 1. Tuendelee kutazama taarifa hiyo mtazamaji, ili kuweza kufahamu kinachoendelea huko Zanzibar. Na mara baada ya kupokea fomu hizo, basi shughuli ni kubwa ambayo ataipata hapo. Kama taarifa hiyo itakuwa tayari, mtazamaji, tutarejea tena ili kuweza kufahamu alipokwenda kuchukua fomu, amekabidhiwa fomu yake, atakwenda kutafuta wadhamini, na mara baada ya kupata wadhamini atarejesha katika chama chake, na kama chama kitampa ridhaa, basi kati ya wale lakini bado nadhani wanaendelea kujitokeza, kati ya wale ambao watachaguliwa, na kama atakuwa mmoja wao, basi anaweza kupeperusha bendera hiyo kule Zanzibar. Taarifa itakapokuwa tayari tutajiunga nayo bila shaka, na kama kuna mabadiliko basi pia tutaendelea kukujuza mtazamaji. Ni mtanange wa kuendelea kuchukua fomu na kuweza kupitishwa katika chama husika. Chama cha Mapinduzi na wenyewe wanaendelea kuchukua fomu, ama watu ambao wamepata ridhaa ama nafasi ya kuweza kuingia ama kuchukua fomu wanachukua fomu, na kama watapewa nafasi na vyama vyao ama watapitishwa katika vyama vyao, basi wanaweza kupata nafasi ya kugombea nafasi hiyo ya kiti cha urais kwa bara. Mheshimiwa Rais alichukua siku ya juzi kama sikosei, na bado hatujapata mwingine mpaka sasa, ama hatujapata taarifa za mtu mwingine yote amechukua fomu kutoka huko Zanzibar. Na kama tunavyoona katika runinga hapo, nadhani anasubiriwa Profesa Makame Mbarawa ili kuweza kufahamu taarifa hiyo inakwendaje kwa undani zaidi.
Ya idadi ya watu 9 vida na leo kuwa 10.
Zake za chama, kukaguliwa kadi za chama, atapewa fomu tatu, atakuwa na fomu nyingine kwa ajili ya kupata ridhaa.
Hii inaonyesha hazina kubwa iliyokuwa nayo.
Naam, hii sasa Makame Mbarawa leo hii anakuwa ni mtiania wa 10 wa Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar kuonesha nia ya kutaka kugombea urais wa Zanzibar. Utakumbuka mtazamaji wa Channel 10, mapema kabisa mwanzoni mwa siku ilipozinduliwa zoezi hili, Bwana Bakari Juma ndiye alikuwa mtu wa kwanza, kijana huyu ambaye alionyesha nia mapema kabisa siku ya Jumatatu. Aliwasili katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar majira ya saa 2 kamili asubuhi, lakini baadaye akafuatiwa na Balozi Ali Karume. Balozi Ali Karume naye akachukua fomu na baadaye Bwana Yahya Musa naye huyo akaja akachukua, akawa ni mgombea nambari 3, lakini baadaye mgombea nambari 4 akawa Omar Sheha Musa. Na kukumbusha hivi mtazamaji wa Channel 10 ili upate kurejesha kumbukumbu nyuma na uweze kuwajua wagombea ama waonyesha nia waliowahi ama waliokwisha tayari kuchukua nafasi zao ama wameshachukua fomu. Na mwingine aliyofuatia ilikuwa ni Hussein Ali Mwinyi, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Huyu alipokuja baada ya kuchukua fomu na kutoka nje hakuzungumza sana na waandishi wa habari kwa sababu alisema muda ukifika atazungumza na waandishi wa habari. Lakini sasa tangu siku hiyo imekuwa ni kama mfumo kwa watiania wengine wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kuchukua fomu na kutoka nje wamekuwa wakiwasalimu tu waandishi wa habari, lakini pia walisita kuenesha sera na mitazamo yao ikiwa watapata ridhaa ya kuwa wagombea urais wa Chama cha Mapinduzi katika kampeni. Na mtazamaji, basi hapa muda mchache tu unaokuja, wakati nikiendelea kukujuza ya watiania ambao wamewahi kuchukua fomu katika wiki hizi, tayari namuona pale Profesa Makame Mbarawa ndio anawasili katika chumba hichi cha kuchukua fomu, akisalimiana na baadhi ya watendaji wa Chama cha Mapinduzi, anasalimiana katibu wa idara organization, lakini pia ni mjumbe kamati maalum Carlos Nyimbo ambaye ndiye atakuwa na jukumu la kutoa hizo fomu. Basi mtazamaji wa Channel 10, kuachia basi uweze kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea mahali hapa.
Kwenye runinga yako hapo. Makame Mbarawa akiwa na sign, nadhani kuna document hapo inatakiwa kusainiwa ili sasa aweze kuchukua fomu zake pamoja na zile fomu za wadhamini ili kuhakikisha anapata wadhamini wale ambao wanahitajika 250, na mwisho wa siku basi atarejesha fomu hizo katika ofisi hizo za chama.
Namba ya simu.
Oh, alikuwa anasaini kitabu cha wageni. Kilala ananiambia hapa hichi ni kitabu cha wageni. Nifikiri kuna documents za kusaini. Hivi hakuna kusaini chochote unapopewa fomu hizi, unapokea tu na kwenda zako.
Ya, bila shaka. Kwanza lazima uonekane kwamba ulifika, kuna muda pale cha muda fulani alifika nini na kadhalika. Baada ya hapo atatoa fedha kwa maana kulipia zile fomu, kuonyesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya kufanya kupewa, kwa sababu lazima ulipie. Kulipia ni sehemu mojawapo ya wajibu.
Tuliona pia wengi huko alipia ndio, na kule hali kadhalika wenzake pia nao walipia na kujaza baadhi ya fomu pale, na baadaye unakabidhiwa sasa zile nyaraka zako.
Mheshimiwa Rais alilipia pia shilingi milioni 1.
Lakini pia utaonyesha nyaraka zako kama ni mwanachama hai, maana sio pakachukua tena kumbe wewe mwenyewe hukizi vigezo vya kuwa mwanachama mwenye sifa.
Vigezo ni vipi ukitoa mwanachama hai?
Kwanza uwe mwanachama cha Mapinduzi, uwe mwanachama hai, na umri wako lazima uangaliwe. Umri wako, je, una sifa za kuweza kuwa rais, na baadhi ya sifa zingine mbalimbali ambazo zinatazamiwa ndani ya chama. Baada ya hapo sasa unafika kwamba atalipia fedha hiyo, na baadaye yule ambaye kiongozi mkuu ambaye amechaguliwa na chama, kwa huko bara alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na kwa Zanzibar ni kiongozi mwenye sifa hizo hizo ambaye ana jukumu la kuwakabidhi zile fomu ili waweze kumkabidhi wale wagombea wanahitaji dhamana ya chama. Maana hii ni hatua mwanzo ya kuhitaji dhamana ya chama, kwamba chama sasa Zanzibar sisi tunakutuma ukagombea nafasi ya urais na uwe pia mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, na baadaye unakuwa unaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Naam, sasa hizo ni pesa zishatolewa hapo. Nadhani itakuwa shilingi milioni 1 kama ilivyo huku bara.
Kwa nini usingefanya kielektroniki? Maana yake kutembea na pesa bwana, unatuma kwa pesa na kadhalika. Ukifika pale unaonyesha bwana na kutolea.
Utatuma na hela ya kutolea. Maana kutuma milioni 1 itatoka nusu. Hela ya kutolea vipi?
Kutoka kielektroniki.
Acha tutoe kashi tu kwa kweli.
Kwa sababu hizi fedha zinakwenda kwenye chama. Sasa lazima kuna mwalama, kodi namba zile. Tunaona tukiipa mapato mengine yote
Labda wanapewa risiti ya FD labda pia inatolewa.
EFD.
Yes. Si nililipa au?
Tuliona kule, tuliona Roma haikuwa EFD bwana, imeandikwa kwa mkono.
Imeandikwa kwa ai ai ai.
Na tunasisitiza kutoa risiti za elektroniki.
Za EFD. Chama vipi? Nadhani wana taratibu zao wenyewe katika vyama husika. Na
Risiti za elektroniki zinakuwa kona.
wewe Kilala wewe.
Nini? Tunaongoza kwa mfano. Sasa kama huongozi kwa mfano
Kwa hiyo jukumu hili tunampa nani?
jukumu hili paka afungwe kengele.
Mtazamaji, Profesa Makame Mbarawa anakabidhiwa hapo. Kama anavyozionyesha kwenye runinga, unatazama kwenye runinga yako. Nadhani anamhesabia form zile bila shaka. Sijui naye ataanza kazi kama Mheshimiwa Rais alianza papo papo.
Papo kwa papo. Tuliona jana Baroza alirudisha jana, maana tayari ameshapitisha huko, ameshapewa wadhamini wake. Ni kwamba anakuwa na timu ambayo ameiandaa nini cha kufanya. Najua anatakiwa apate wadhamini Unguja na Pemba. Vivyo hivyo ataenda kujaziwa wadhamini na kuondoka. Kuna fomu pale, idadi ya fomu. Tukiweza kusikiza baba maelezo hayo.
Leta kitabu. Hii ni kanuni za uchaguzi. Kanuni zote za uchaguzi, taratibu zake ni kitabu hichi hapa.
Sawa sawa. Asante sana.
Kwa hiyo
Nakushukuru.
hii hapa ni ratiba ya mchakato mzima wa vikao vya mgombea, vya kujadiliwa mgombea.
Sawa sawa. Ndio. Nakushukuru sana.
Kwa hiyo asante sana, asante sana, asante.
Nakushukuru sana kaka. Mungu akubariki sana. Asanteni sana.
Subiri tukukabidhi mkoba wako wa ugombea wa urais. Mheshimiwa, package yako yote ipo hapa ya ugombea wa urais.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakutakia kila la heri katika safari yako hii.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Asante sana.
Jamani, nondo ndio ziko hapa. Umeziona? Amuone? Haya. Kila mtu ameziona hapa. Haya.
Kuna huko eh? Nishushe chini kidogo.
Maana yake uso huo.
Uso onekane. Na hapa.
Na mtazamaji wa Channel 10, Profesa Makame Mbarawa ndio tayari ameshakabidhiwa fomu na Galos Cassian Galos Nyimbo, katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar kutoka idara ya Organization Zanzibar, ameshamkabidhi Profesa Makame Mbarawa. Na miongoni mwa vitu ambavyo amekabidhiwa Profesa Makame Mbarawa, amekabidhiwa kwanza kabisa katiba ya chama, akapewa kanuni za chama, lakini fomu namba 3 za wadhamini, lakini pia fomu 3 za wagombea, lakini pia ratiba ya vikao ambavyo vitakwenda kumteua mgombea, lakini pia na kanuni za uchaguzi. Na kitendo kinachofuata sasa basi, mtazamaji wa Channel 10, Profesa Makame Mbarawa atakwenda kuzungumza na wanahabari hapo nje ili kuelezea dira na mtazamo wake pindi chama kitakapomteua kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar kuelekea 2020 mwezi Oktoba.
Sasa tayari Profesa Makame Mbarawa amekwisha chukua fomu yake ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi kule Zanzibar, na bila shaka ataanza mchakato wa kutafuta wadhamini. Lakini tunakumbuka vizuri Profesa Makame Mbarawa yeye ni waziri wa maji kwa huku bara, na amefanya vizuri pia katika sekta hiyo ama katika wizara hiyo ya maji. Takribani wanasema mpaka sasa takribani asilimia 70, asilimia 80 mpaka 90 ya Watanzania wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo kwa uchapakazi ni mchapakazi. Tumeona masuala ya maji kidogo, ule upungufu wa hali ya kutokupatikanaji kwa maji umekuwa ni ndogo kulingana na miaka ambayo imepita. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba ikiwa atapitishwa na chama hicho ama Chama cha Mapinduzi, basi atawania kiti hicho cha urais, na bila shaka Wazanzibari wataweza kumpa kura wakati utakapokuwa umewadia.
Ya, ni mchapakazi kwa kweli. Kwa swala la mchapakazi, ni mchapakazi, mtu mwenye maono, mtu ambaye anapenda kujituma, apende kusimamiwa. Na ukiona sasa kwamba kiongozi amepewa nafasi hiyo na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa miaka yote mitano, hajawahi kutolewa, hajatumbuliwa, basi maana kama huyu mtu anatosha. Sasa kimsingi ndani ya chama kuna taratibu zake, na wananchi wa Zanzibar nao wana nafasi yao ya kikatiba kuchagua.
Of course.
Tunaachia wao kwa sababu ndio wana jukumu la kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye atakwenda kuwatumikia katika miaka mitano ya kwanza. Tunaamini sasa kwamba hawatafanya makosa, watachukua mtu ambaye ni sahihi kwao. Hivi ni viunga vya Zanzibar kwa maana ya Unguja, maeneo ya Michenzani. Na tumeona magorofa.
Magorofa yale.
Tumeona aina ya gari ambayo amekuja nayo, gari ndogo ya kawaida sana. Na ile gari yake ya waziri ambayo uko naitumia, naona ameacha nyumbani, anasema hii si yangu, ngoja niende na
Karibu
Kidogo tu
kwangu.
sana.
Kuna gari moja ndogo ya kawaida kabisa.
zile history zake ambazo ameweza kuzifanya.
Walioko mbele yako ni waandishi wa habari na wapiga picha pamoja na producer, wapo hapa wote.
Gari ndogo kabisa.
Wapo kwa ajili, nasema kwa ajili ya kukupokeeni ili kupeleka taarifa ama kuwajuza wananchi mbalimbali, kwa sababu kuna vyombo hapa vipo live, ni vyombo vya serikali na vya kijamii pia viliopo hapa. Kwa hiyo karibu sana na hongera kwa uamuzi wako. Tunaelewa kwamba umetia nia na umekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kupata ridhaa ya kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi hadhira hii ya wanahabari ipo kwa ajili ya kukusikiliza, walau kuweza kutupa angalau japo kidogo, wanasema CV yako, ili waweze kukuelewa vizuri. Wapo wanaokufahamu, lakini jamii nayo inataka kuelewa kile ambacho kimekusukuma mpaka ukafikia hatua hii ya leo. Asante, karibu, na kwa ridhaa yako basi, baada ya hapo waandishi watataka kukuuliza masuala mawili matatu, ikama utaridhia. Vinginevyo basi niseme karibu sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Asalamu alaikum na habari za asubuhi jamani.
Wa alaikum salam.
Asante. Asalamu alaikum na habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote kwanza Ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema katika tokeo hili muhimu na la kihistoria katika maisha yangu ya kuja kuchukua fomu. Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, ninaelewa kwamba wengine mumetoka maeneo mbalimbali, mumeamka alfajiri kuja kushirikiana na mimi katika jambo hili muhimu na la historia kama nilivyosema. Ndugu zangu, mimi waandishi wa habari, kwanza sina la kukualipa. Umekuja hapa kwa mapenzi makubwa mlionao juu yangu mimi. Kwa hivyo nawashukuru sana na naomba tu Mwenyezi Mungu yeye ndio atawalipa kila lenye heri katika maisha yenu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni siku muhimu sana na nyote sana mnategemea ndani ya mioyo yenu kwamba profesa ataongea machache. Hata ndani ya moyo wangu mimi natamani nifanye hivyo, ni muhimu sana, lakini ninaomba leo tusiongee mengi kwa sababu tunakwenda kazini. Tuombe Mwenyezi Mungu atukufikishe. Ndugu waandishi wa habari, ninalowaomba kwanza kabisa, mumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie. Mumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na nachukua nafasi hii kuongea na Watanzania wote kwamba tumeanza hii shughuli, dua zao ni muhimu, tuombe kwa Mwenyezi Mungu atusimamie na tuende vizuri. Na la mwisho kabisa ambalo ninawaomba sana, tuendelee kuomba ili Mwenyezi Mungu atufungulie milango kwa lile tunalolitaka. Mwisho kabisa, ninajua leo ni Ijumaa. Ndugu zangu, ninawatakia Ijumaa Mubarak na Mwenyezi Mungu awabariki sana katika shughuli zenu. Amen.
Na mtazamaji wa Channel 10, kama vile ambavyo unafahamu, huyo ni Profesa Makame Mbarawa alikuwa akiwasalimu waandishi wa habari.
Amin. Asante sana Profesa, nasi tukutakie kila la kheri na safari njema uendako. Ijumaa karimu.
Baada ya kuwasalimu ameondoka hapa, anazungumza. Wakati ukifika atakuja kuzungumza na waandishi wa habari. Basi kama nilivyokuwa nikikwambia mwanzo, Profesa Makame Mbarawa alizaliwa mwaka 1961 kule Chokocho kisiwani Pemba. Nadhani hii nilikuambia hapo mapema, lakini utakumbuka mnamo mwaka 1985 Profesa Makame Mbarawa alipata fursa ya kusoma nchini Urusi na kuhitimu shahada ya uzamili katika fani ya uhandisi mitambo wa meli mnamo mwaka 1992. Lakini pia baadaye aliendelea na kazi katika shirika la meli la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka 1994. Lakini kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1999 Profesa Makame Mbarawa alijiunga na chuo kikuu cha New South huko nchini Australia katika kusomea PhD ya uhandisi mitambo. Lakini halikadhalika kwenye mwaka 1999 Profesa Makame Mbarawa alijiunga na chuo kikuu katika sekta ya utafiti huko nchini Afrika Kusini ya uhandisi. Mnamo mwaka 2002 Profesa Makame Mbarawa alijiunga. Lakini katika upande wa siasa, Profesa Makame Mbarawa alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kutoka 2007 mpaka 2017 na baadaye kuwa mjumbe kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuanzia 2012 hadi mwaka 2017. Basi hivyo mtazamaji wa Channel 10, ndivyo Profesa Makame Mbarawa anavyoondoka katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui mjini.